Kwani kuna nini?
Ngoja kwanza. Unawafahamu watoto wa mzee Majuto?
Hebu nikumbushe kuna nini?
Odi. Odi. Wenyewe. Wenyewe.
Mke wangu. Nakuja, siko mbali.
Karibu binti.
Shikamoo baba.
Awo jambo.
Salama. Kasia nimemkuta.
Kasia nimemtuma dukani.
Ah.
Ndio.
Akija basi mwambie Koku alikuja.
Sawa.
Ibu. Mbona unalia?
Koku. Koku, kuna watu wana roho mbaya sana kwenye dunia Koku. Kwa nini kila siku sisi? Kwa nini kila siku sisi? Tuna nini sisi katika kijiji?
Ibu, nyamaza.
Kikubwa kikubwa mno nini ambacho upo nacho kwenye hiki kijiji Koku? Kwa nini watu watuandama namna hii?
Nyamaza.
Mola wangu we.
Nyamaza basi. Hebu niambie, shida ni nini? Hata kama sina uwezo wa kukupa fedha, lakini hata kwa mawazo tu naweza nikakusaidia.
Mola wangu we. Tumekukosea nini sisi? Tumekukosea nini sisi Mola wangu we? Hebu angalia mazingira yenyewe yalivyo haya Koku. Tuna nini sisi? Tuna nini tunalozidi wao? Kwa nini kila siku matukio kwetu sisi?
Kila jaribu Mungu analokupa ujue lina mlango wa kutokea, na hakuna jaribu Mungu analoweza kukupa asijue wewe uliwezi. Kwa hiyo jua iko siku tu hili nalo litaisha.
Kwa nini mimi tu? Kwa nini sisi tu?
Ibu, nyamaza.
Kwa nini wasio wengine?
Nyamaza. Basi, basi nyamaza. Basi Ibu.
Shoga yangu nawe. Ulikuwa wapi muda wote huo mimi nakungoja mpaka sasa hivi?
Nilikuwa na wageni.
Ah, ulikuwa na wageni. Sasa mwenzako nikaanza mtu ule ukafia wapi mpaka jua linazama hivi hajafika.
Twende niendelee kuhadisia shoga yangu.
Aha, mashauku wa kujua jamani. Niambie.
Nimepata yule bwanangu wa zamani shoga yangu.
We, usiniambie.
Kasia,
Be baba.
kuna mgeni wako hapa alikuja.
Mgeni wangu nani?
Anaitwa Koku.
Ah, Koku. Ah, semaje?
Aliacha maagizo kwamba nikueleze kwamba yeye alifika hapa nyumbani.
Sawa baba.
Sawa. Kuanzia leo sitaki kuleta wageni nyumbani kwangu hovyo hovyo.
Nimekuelewa baba.
Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Blaza Bweta.
Vipi bwana wewe?
Shikamoo.
Naona unazidi kunawili tu.
Blaza Bweta bwana.
Haya, niambie na wewe mwanamke.
Vipi? Wema?
Naona umetoka shamba huko. Huko shambani kumenoga huko.
Kulima bwana. Kumenoga hatari. Bwana, hebu kwanza njoo mara moja hapa, nina shida na wewe. Njoo, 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 njoo. Uje hapa. Sasa nimekuita hapa kwa sababu nimepita kwenye hilo shamba la wale watoto wawili waliofiwa na wazazi wao. Unawakumbuka wale watoto? Wale vijana wawili wale, familia ya mzee Majuto.
Hawa wakina sisi hao.
Sasa nimemkuta Sise anang'olea nyanya. Nyanya imenawili sana.
Limenawili
Sasa mimi ninachotaka ile nyanya sitaki tena iendelee.
Hilo nalo neno hilo. Hilo kwa sababu limefika kwangu. Embu niachie mimi. Mimi ndo Bweta cha kwanza kabisa. Afu kingine tutampiga nyungu kama hatujui.
Haiwezekani watu wanalia njaa, yeye nyanya zimenawili shambani. Na kama unavyojua sisi wachawi tulivyo, hatupendi maendeleo katika hiki kijiji.
Sasa hilo jambo nimekwambia niachie mimi.
Basi sawa.
Sio, umenielewa?
Sawa.
Nilikuwa naenda hivi ila saizi mimi naenda hivi.
Haya sawa.
Na mmenibadilisha njia nyie.
Haya sawa. Haya sawa.
Alafu wewe
Baadaye tutaonana kwenye kikao.
mtoto wewe.
Kaka. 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 Ibu.